Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 4 la Majilio, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Amoni na wenzake wafia dini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi aya ya 14. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi aya ya 38. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi aya ya 38. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa wanyenyekevu, kuisikia sauti ya Mungu na kuitikia sauti hiyo. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tumesikia namna malaika Gabrieli alivyokwenda mpaka mji wa Galilaya, yaani huko Nazareti, na huko anaenda kumpasha habari Bikira Maria kuwa atamzaa mtoto, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Malaika Gabrieli anatangaza juu ya kuzaliwa kwa huyu Bwana wetu Yesu Kristo, Masia na mkombozi wetu. Tunaona habari zinazopelekwa ni habari za neema na habari za baraka. Na Maria kwa unyenyekevu wake anazipokea habari hizo na anazitii, anaitii sauti ya Mwenyezi Mungu, anaitii na kuifanyia kazi, anakubali kubeba mkombozi wa ulimwengu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Mama Maria baada ya unyenyekevu wake na utii wake anakubali kumbeba Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo anapata zawadi ya kuwa tabernakulo ya kwanza ya kumbeba Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii ndiyo sababu ya usafi wa moyo. Alikuwa tayari kutoa sadaka mipango yake ya awali ili kupokea kwanza mpango wa Mungu. Wote tunatambua kwamba mpango wake wa kwanza ulikuwa ni wa kuolewa na Yosefu, lakini anaamua kuuvunja bila kuona aibu wala aya jinsi watu watakavyomuona au kumsikia. Anakubali kumbeba mtoto Yesu na anakubali kuleta ukombozi hapa duniani. Kumbe mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tujifunze kusema ndio kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, maana wengi tunazipiga teke baraka za Mungu kwa kutokuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakuja kupitia mapadri, mashemasi, maaskofu. Wanatuletea habari njema, wanatuletea sauti kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wanatuonya, wanatukaripia, wanatutaka sisi tutende yaliyo mema, lakini sisi tunashindwa kuisikia sauti yao, tunashindwa kusikia sauti ya Mungu kupitia wao, na hivyo tunashindwa kutubu, tunashindwa kubadilisha maisha yetu, mwenendo wake, na hivyo maisha yetu yanaendelea kuwa ni yale yale kila mwaka. Kama ni ulevi, ni ulevi kila mwaka. Kama ni uzinzi, ni uzinzi kila mwaka. Kama ni uchawi, ni ulogaji kila mwaka. Kama ni ufisadi, ni ufisadi kila mwaka. Sasa ndugu zangu, tutaendelea na tabia hii mpaka lini? Unyenyekevu wetu kwa Mungu uko wapi? Utii wetu kwa Mwenyezi Mungu uko wapi? Mama Maria tulimsikia katika Injili, alikuwa mnyenyekevu na mtii, kuitii sauti ya Mungu ambayo ilikuja kupitia malaika Gabrieli, na anakubali kutoa sadaka kubwa kuachana yale yote mipango yake. Anakubali kubeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Basi muombe Mungu atuombee kama walivyofanya watakatifu ambao na wenzake wafia dini. Wakristo na askari walisimama imara kutetea Ukristo wao, waliteswa pamoja na wakamfia Yesu Kristo. Walijitoa kwa ajili ya Kristo na hawakutaka kuyumbishwa. Walikuwa ni wanyenyekevu kwa Kristo, walikuwa ni watii kwa Kristo, mpaka wakaamua kufa kifodini wakitetea unyenyekevu, utii mbele ya Kristo. Basi watuombee mimi na wewe tuweze kubaki kuwa watii, wanyenyekevu na wasikivu katika kuisikia sauti ya Mungu, na hivyo tufanye mabadiliko ya kweli. Tumebakiza muda mchache, Kristo anazaliwa. Sasa tujipange vizuri kwa kuikimbilia sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio inatufanya tuwe wanyenyekevu na watii na wasikivu wa sauti ya Mwenyezi Mungu, na kwa kufanya hivyo hakika tutakuwa tumetenda jambo kubwa na Kristo Masia atazaliwa katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka na Father Emmanuel Gimbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia wiki njema, tafakari njema na Jumatatu njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.